Naitwa Paul Mwesongo Mahui kutoka Mutafarm. Karibuni sana wadau wetu na wapenzi na watu mnaotufuatilia. Leo ni siku nyingine tena tuko shambani Mutafarm, lakini hapa tuko kwenye banda. Tupo bandani, tumetaka tuwaonyeshe vitu vichache. Cha kwanza, siku kwa siku tunaendelea kupata utaalamu na tunaendelea kubadilisha muonekano wa banda letu. Kwa cha kwanza, umeona tumeweka kidogo, tumebadilisha mfumo kidogo wa hivi vyombo vya chakula. Kuna kamba ambazo unaona hizo ni rahisi, kuku anaweza akapata chakula vizuri. Tumeweka huo mfumo, lakini pia tuwashauri na tuendelee kuwaomba mtu atakayependa kwenye huo mfumo tunaweza tukawasiliana pia tukakusaidia na tukakuelekeza. Lakini cha pili, tunawashukuru kwa ajili ya kuanza na sisi tangu mwanzoni, tangu kifaranga. Tupo sasa tunaenda wiki ya 17, lakini tunashukuru kufika wiki ya 16 kuku wetu wameanza kutaga mayai. Kwa hiyo tumeshaanza kuokota mayai kwenye banda letu na tunashukuru sana wadau wetu. Tunashukuru kwa sababu mnatufuatilia na sisi kila kitu ambacho kinaendelea tunawapatia ili na nyinyi pia muweze kujua nini tunafanya sisi kama Mutafarm. Kwa hiyo tunaendelea kusema kwamba kuku akipata chakula bora, maji mazuri na mazingira mazuri, mazingira wezeshi, ikifika wiki ya 12 unaanza kufanya miundombinu ya kuweka maboksi mahali ambako kuku anafanya movement kuingia na kutoka kwa ajili ya maandalizi ya kutaga, ambayo sisi tulishafanya hiyo wiki ya 12. Lakini pia tuliwaonyesha vile ambavyo tulikuwa kuku wetu tumewakata midomo, lazima pia hilo zoezi lipite ambalo pia tuliwaonyesha. Kwa sasa kuku wetu ameshafikia kwenye kutaga, hatuna shida tena kwa sababu tayari tulishawakata midomo, wako sawa. Lakini pia tayari tulishaweka maandalizi kwamba wapi kuku watataga, ndio yale maboksi ambayo tuliyaweka mapema. Kufika wiki ya 16 kuku wetu wameanza kutaga mayai. Kwa hiyo tumeshaanza kuokota mayai, tunaanza kidogo angalau kwenda mahali ambapo ni pazuri zaidi. Tuendelee kuwashauri ambao wako tayari kwenye zoezi la ufugaji, usiogope, usikate tamaa, ni kujipanga. Ni kweli mwanzoni utapata kidogo changamoto za fedha na namna, lakini baada ya muda ukivumilia na ukikaza unaweza ukaanza kupata faida. Miezi kadhaa ya mateso, lakini baada ya hapo kidogo tunashukuru Mungu sasa tumeshaanza kupata mayai bandani, wameshaanza kutupa mayai kuku wetu na tunashukuru kwa hilo. Tunawaomba muendelee kutufuatilia. Asanteni sana, karibuni Mutafarm.
Karibuni tena ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu. Kwa majina naitwa Hamadi Kigufa, ni mtaalamu wa shamba la Muta kutoka Mutafarm iliyopo Magole Estate, barabara kuelekea Kilosa ukiwa unatokea Dumila Morogoro. Leo ni siku nyingine na wakati mwingine kupata walau mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kila siku hapa Mutafarm. Kuku kwa sasa amefikia stage ya utagaji. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mtaalamu wa tisi, itakiwa wapenzi na wafuatiliaji wetu wanatakiwa wapate walau dondoo ndogo ndogo kuhusiana na stage hii. Cha kwanza kabisa ningependa kuzungumzia dalili za kuku anapoelekea kutaga, anakuwa na ishara zipi au tabia gani zinabadilika na vitu kama hivyo. Kwanza nikianza na dalili, utajuaje kuku anaelekea kutaga au anataka kutaga? Cha kwanza kabisa ni swala la umri. Umri unaolingana na unaoendana na aina ya kuku. Hii maana yake ni kwamba ukiwa na hawa special layers, hawa special commercial layers, umri wao ni tofauti na kuku chotara au ni tofauti na kuku wa kienyeji kuelekea kutaga. Hawa wanachukua wastani wa wiki 15 mpaka 16 kuelekea kutaga, tofauti labda na chotara pamoja na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo ukiona una hawa kuku wa mayai hawa kisasa kibiashara na wamefika umri huo, ujue kwamba muda si mrefu wataanza kukupa matokeo ya utagaji, na hii ni endapo kama utakuwa umewasimamia vizuri na hasa kuzingatia masuala ya chakula, uzito na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha pili ni swala la uzito. Uzito, kuku anayetaga anatakiwa na walau kilo 1.4 mpaka kilo 1.5.
Sasa ukiona kuku wako wako chini ya hapo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kuhakikisha kwamba wanafikia umri huo kulingana na umri husika. Wamefikia uzito huo kulingana na umri husika. Kwa hiyo ikitokea umewapima kuku wako na umefikia uzito huo kwa wakati huo, mwisho wa siku uone kwamba ni dalili ya kuelekea kuku kutaga. Lakini kitu kingine ni hizi combs. Haya tunaita kama nywele madudu ya kichwani haya, combs. Hizo combs zinatakiwa kwa kuku anayeelekea kutaga, zinatakiwa ziwe na muonekano mwekundu, nyekundu iliyokoza. Lakini sambamba na hilo inatakiwa liwe ni na muonekano wa ukubwa ukilinganisha labda na kifaranga au kuku ambaye ni mdogo. Kwa hiyo ikitokea umemwona kuku wako comb imekuwa ni kubwa na ina rangi nyekundu iliyong'aa pamoja na usoni amekuwa mwekundu, wekundu uliokoza, uone pia hiyo ni dalili mojawapo ya kuku wako kuelekea kutaga. Lakini sambamba na hilo, nadhani kuna tabia ambazo nitazungumzia zitatokea ambazo zitakupa ishara kwamba hapa kuku wanaelekea kutaga. Cha kwanza kabisa, kuku huwa wanatokwa na uoga. Yaani wana uwezo wa kuwa wanakufuata karibu na aidha kukudonoa au kitu chochote kinachopita karibia na banda wanaweza kukifuatilia. Ile tabia ya uoga inaweza ikaondoka. Lakini tabia nyingine ni kustuka. Yaani unaweza ikitokea umeingiza kitu ambacho hawajakizoea ndani ya banda, utaona wanaweza kuwa na mshtuko wa ajabu, wanaruka, wanakimbia ovyo ovyo. Kwa hiyo licha ya kwamba watakuwa wameondoa uoga, lakini ile hofu inakuwepo kwa ukaribu sana. Kwa hiyo unapoona matukio kama au tabia kama hizo ambazo hazikuwepo hapo awali, ujue kuku wako wanaelekea kutaga au tayari wameanza kutaga. Lakini tabia nyingine ya tatu ni kuku kuanza kuchuchumaa, hasa pale unapokuwa umepitisha kitu juu yao au unapokuwa umewasogelea. Unapokuwa unapita kuku wakawa wanachuchumaa kama vile wanataka kupandwa, hiyo ni dalili kwamba kuku wanaelekea kutaga au tayari wameanza kutaga. Lakini ningependa kwa sasa nizungumzie kwamba kwa mfano kuku wameshaanza kutaga tayari, utajuaje kwamba kuku wangu huyu anataga licha kwamba ashapita kwenye, ushaona hizo dalili zingine, lakini kuna uwezekano kwamba anaweza kana hizo dalili lakini hatagi. Utajuaje kwamba huyu kuku anataga au hatagi?